Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Nanyenje Manga, moja kwa moja kutoka Mtwara Online TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Nanyenje Manga, bila kuwasahau wadhamini wetu wapenzi kabisa wa Macho Trading Company wametuwezesha kufika Masasi Mtandi Malambo, na nipo hapa kwenye gala moja hivi, nimekuja kuzungumza na mama wa Kimakua aweze kutuambia wanawake wa Masasi, wanawake wa Kimakua wana nini. Karibu sana, na hii ni Nanyenje Manga, Nanyenje Pwani. Upo na mimi mwana Nanyenje Manga, Amina Ali. Karibu sana kwenye kipindi dada.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji sasa wa Nanyenje Manga angependa tujue leo Masasi tupo na mama nani?
Mimi naitwa Mama Edna.
Mama Elena. Hasa ukiwa kama mwanamke wa Kimakua ambaye upo hapa Masasi, unawazungumzia vipi au mnajizungumzia vipi wanawake wa Masasi?
Wanawake wa Masasi na hasa wa Kimakua. Kwanza mwanamke wa Kimakua anajiamini.
Okay.
Anajiamini.
Najiamini. Kingine,
Kingine hapendi usumbufu.
usumbufu wa aina gani labda tuongelee usumbufu?
Yaani kumsumbua sumbua tu. Kwa mfano hivi akae na mume, juu namsumbua sumbua tu hapendi. Kwanza anajua kuhudumia, anajua kulishia.
Kulishia. Yeye ina maana yeye anakaa na mwanaume afu yeye ndo anamhudumia.
Akitaka tunamhudumia kabisa.
Kabisa? Kingine
Hicho tu.
hicho tu. Sasa inakuwaje unakaa na mwanaume afu umhudumie wewe?
Kwani hujaona wanaume wanaohudumiwa?
Sasa hao wanakuwa wale vinanilio wanaitwa nini, malava boy wale.
Hata huyo mtu mzima tu anaweza kakaa akaweka miguu pepe pepe pepe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwanamke wa Kimasasi akishika mume ameshika.
Ameshika. Na anapotoka kwa akija ajipange. Aiage kabisa familia yake huko.
Bila hivyo harudi.
Kurudi.
Kupika mnajua.
Tunajua kupika. Ukitaka mchuzi wa nazi, wa mafuta, wa chukuchuku, vyote utapata.
Sio tena mchuzi wa nazi na mafuta umo umo.
Wala labda kwa mantilie.
Andazi la kuchambuka.
Kabisa.
Chapati yenye kurasa mbili.
Yani sana.
Wanawake wa Masasi hao.
Wanawake wa Masasi.
Sifa yenu nyingine.
Sifa nyingine kupenda.
Kupenda. Unajua kupenda sana.
Tunajua kupenda tu na wivu tunao. Ukinichanganya viboko tu.
Hata wanaume ukimchapa si unamfukuza.
Yaani nikikupiga nimekupenda, nikikufukuza na unaondoka moja kwa moja.
Kwa hiyo ukipiga ina maana ndo unampenda.
Na kukanya yani. Tabia hiyo sio mzuri. Sio nikwambie unajua baby, usinichanganye mimi.
Kwa hiyo wanawake wa Kimakua hamtaki mchezo mchezo.
Hatutaki mchezo mchezo.
Lakini pia mna sifa nyingine bwana, mimi nishawahi kuiona, nimekaa na mtu wa namna hii. Nyinyi bwana ubahili. Unakuta mtu maji halipi, umeme halipi. Shida nini hapa?
Tunajua matumizi.
Sasa ndio kushinda kulipa bili za maji.
Tunalipa, lakini tunaangalia. Tunalipa vizuri. Kama imesoma uniti 5, hiyo 5 ile, sio niongezea cha juu sitaki.
Kwa hiyo hamtaki bla bla.
Hatutaki bla bla.
Wanawake wa Kimakua.
Wanawake wa Kimakua.
Halafu kitu kingine nishawahi kukutana na mtu mmoja hivi na yeye ni wa huko huko. Asilimia yenu kubwa mnakuwaga mnajifanyaga waganga waganga.
Waganga sisi. Sisi wa Makua.
Nishakutana nao kama zaidi ya wanawake wangapi sijui.
Wa Makua tuna historia ya uganga.
Hasa hao wanakuwaga hivyo.
Unajua mkoa wa Mtwara hususan wilaya ya Masasi, kwa Wamakua hatuna staili ya waganga waganga.
Sasa wale wanatokea wapi?
Ukimuona tu huyo huyo anajiweka weka tu. Uganga siyaone wala sio sisi.
Kwa hiyo wale niliokuwa nakutana nao huko mjini.
Hawa wababaishaji watafuta staili ya kuishi, lakini hamna mganga huko.
Kwa hiyo sasa unawaambia nini watu wa Nanyenje Manga kuhusiana na nyinyi wanawake wa Kimakua?
Niwaambia nini? Karibuni huko wanawake wamejaa tu wa Kimakua.
Waje waone na shughuli zenu.
Waje waone na shughuli zao.
Mmechangamka.
Yaani ukisikia shughuli ni watu. Na watu wenyewe ndio sisi, ndio makuani.
Lakini pia nasikia hamna dogo, mkipanga shughuli inapangika.
Vizuri sana. Asikwambie mtu.
Ehe, alafu kuna swala lingine kuna kauli fulani wanaisikia sikia kuhusiana na wanawake wa Masasi. Ile neno kwamba naona dhambi kumnyima mtu mwili.
Unaona dhambi kumnyima mtu mwili? Hilo alipo Masasi tu kokote.
Nimesikia sana huku.
Kokote lipo. Unajua uzuri wa watu wa Masasi, Sasa mtu anakuambia Masasi wala panya, si ndio? Tunakula sababu hatujifichi. Unaona? Tunakula tunanunua sasa panya lete, tunaweka pale tunakaanga safi tunakula.
Kwa hiyo wewe unakula panya.
Nakula vizuri tu.
Kenge.
Kenge hapana, sio asili yangu. Kenge asili yao wa Zanzibar ndio wanakula kenge.
Ndio anakula. Kwa hiyo nyie hamjifichi ndo maana.
Hatujifichi. Na hata sio kunyima mtu dhambi, Sio dhambi kwani si umepewa?
Na hata hivyo sasa sisi huku na wanaojiuza wale kule.
Kwa hiyo kama umepewa utoe.
Na wanaojiuza make wapo kabisa special kwa kujiuza. Wale mbona mnawasemeaje wale? Na sio wa wilaya Masasi, wapo huko.
Au wale wanasema wanajitafutia riziki.
Basi na sisi tunajitafutia riziki, shida iko wapi bwana? Mambo si yale yale tu. Hapo tofauti misemo tu. Si ndio? Asikwambie mtu.
Unawazungumzia vipi wanaume wa Masasi?
Wanaume wa Masasi? Wanaume wa Masasi, nikizungumzia wanaume wa Masasi.
Sifa yao kubwa ya nini ipi wanaume wa Masasi?
Yaani kwa hilo hapo. Zamani, nikisema zamani, wanaume wa Masasi walikuwa wanaume, lakini sasa hivi waliokuwepo wengi magumegume tu.
Magumegume.
Wanataka tu kulelewa.
Aha, sasa si umesema mwenyewe kwamba nyie mnapenda kulea. Ndio maana na wao wanataka kulelewa.
Ndio maana nasema hivi, sababu mwanamke wa huku anapenda sana, yani mwanamume akishikamatwa na mwanamke wa Kimakua, Ndio maana nakwambia hivi, hata akienda kwao, na kwanza sidhani kama atakumbuka kwao. Unakataa?
Asikumbuke kwa nini.
Unaijua chupi wewe au unaisikia?
Mnaruhusiwa kucheka jamani, msijali.
Yaani mimi nikishavua chupi yangu nikakukazania nikakufanyia hivi, ukafanya ukumbuki kwenu.
Kumbe limbwata.
Wewe unajua limbwata la kula tu.
Mimi nikajua tu dawa zile za kula, kumbe hadi nguo ya ndani nayo.
Aha.
We.
Una kaka yako?
Ah, sina.
Lakini aliozaliwa mwaka 70 70, simtaki wa 80.
Ili mfanyie mfano.
Namtaka wa 70. Ah, huyo sababu ndo naendana na mimi 70 70 niletee huyo.
Ah, si mmesema nyinyi mnataka vibenteni wa kuwalea.
Mimi sikai na kibenteni, yani kwa huku hata mtu mzima ajielewi. Umeelewa?
Ehe.
Hata mwanaume mtu mzima ajielewi.
Akija kwa
Anaweza akakaa tu akasema na anapenda sehemu ni hivyo, wanaita nini kitonga.
we.
Mmoja mmoja anayejielewa. Sasa hao wasiojielewa.
Jamani, mnasikia wanawake wa Masasi hawana baba, wanakwambia wakishika wameshika. Haukumbuki kurudi kwenu. Sasa sijui ni kweli au wanatuongopea, mimi na wewe hatujui. Tuendelee sasa hapo, mwanamke wa Kimasasi. Nyinyi mmesema mnajua kupika. Mnajua kupika kweli?
Yaani tunajua kupika haswa. Kupika tu. Najua kitu gani kwanza?
Baba wa nazi umenyooka vizuri.
Safi sana.
Chapati yenye kurasa mbili.
Ya kuchambua chambua. Ndio maana zilikuwepo shule.
Ehe.
Hivi hujui kama Makua msomi?
Sijui.
Hujui? Hakuna hapa msomi kama Makua. Sio wanaume tu. Hata kuanzia wanawake.
We. Kwa hiyo leo mmekubali kwamba wanawake wa Kimasasi mnapenda kulea vibenteni.
Tuna vibenteni yani hiyo sio wanawake wa Kimasasi tu kwa kweli. Wa kibenteni hata kule Uzaramoni mimi nimekaa. Kimwana kiko hivi kidogo dogo basi anapepewa na bibi wa Kitanga, bibi wa Kizanzibari, bibi wa Kizala.
Au wanapata mahaba, ndio maana wasichana wanasema tunasumbua.
Tunasumbua nini sasa? Wanakimbia kuna nini? Huduma, kuhudumia. Kwa hiyo kule wanapenda kuhudumiwa.
Kwa akiwa na mtu mzima anajua atakula,
Anajua atakula, atabembelezwa na yule bibi.
atalala pazuri, halipi kodi.
Sasa mtu kama mimi wewe uje tu kwangu hivi unisumbue sumbue nikulishe, nikufanyie unachotaka, usingizi nikupe, alafu unisumbue. Nakufukuza.
Kama paka shume.
Nakufukuza vizuri tu, ondoka, sikutaki. Na sifa nyingine ya mwanamke wa Kimakua akimchoka mwanaume anamfukuza makavu hivyo, toka, nimekuchoka.
Kweli, mimi sinasikiaga nyie ving'ang'anizi, nyie mking'ang'ania mnang'ang'ania.
Yaani mwanamke yote yule anang'ang'ania, unaona? Mwanamke yote anang'ang'ania, ila akishachoka, unajua mwanamke akichoka hatari.
Najua.
Unajua hilo? Basi kama unalijua hilo watu tusiende mbali.
Jamani vijana wa Nanyenje Manga msije Masasi jamani. Wanawake wa Kimakua mnavyowasikia hapo wakishika wameshika. Mimi nashukuru bana nimepiga story na wewe, watu wa Nanyenje Manga na imani wamekusikia. Wakati mwingine tena.
Na mpenzi mtazamaji wetu wa Nanyenje Manga, na imani umeweza kuenjoy kabisa na kwa udhamini wetu kabisa wapenzi wa Macho Credit Company leo wametuwezesha kuwa Masasi hapa na tumeweza kuzungumza na wanawake wa Kimakua. Mmewasikia jamani, hawana jambo ndogo, wakishika wameshika. Ulikuwa na mimi Amina Ali na hii ni Nanyenje Manga, Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako.